Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, popote pale unapoendelea kufuatilia matangazo yetu, tupo katika usiku wa Khelwa. Ni uzinduzi wa albamu ya nashidi ya kwake Sude Khafa, lakini tumeweza kupata nafasi ya kuweza kukutana na munshidi kutoka maeneo tofauti na tukaona si vibaya kuweza kuzungumza nao mawili matatu. Na siku ya leo niko na brother Masudi. Brother Masudi ndo ambaye tutaweza kuzungumza mawili matatu juu ya swala zima la nashidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Brother Masudi bila shaka ni miongoni mwa wale ambao wamepata mwaliko katika uzinduzi wa albamu ya Khelwa Khelwan.
Naam, ndio mmepata mwaliko.
Naam, asante sana. Na kwanza mapokezi unayaonaje ya usiku huu wa Khelwan Khelwan?
Alhamdulillah, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika nyote Waislamu, yani mkiwa kama Waislamu shikamaneni katika kamba moja wala msifarikiane. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu kwa Zanzibar watu wameweza kufahamu, na sio Zanzibar tu, hata nje ya Zanzibar, manake wameenda imeweza kupatikana watu wengi sana wamemiminika hapa. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, uitikio umekuwa mzuri sana alhamdulillah.
Kumekuwa na baadhi ya munshid kuweza kuwa vizuri, kuanza vizuri katika maswala nashidi, lakini baadaye wanageuka na kuimba nyimbo ama kaswida za midundo. Tukimzungumzia kama Brother Nasir. Kwa upande wako Brother Masudi, swala hili la ambalo amelifanya Brother Nasir, wewe kama ni munshid unalizungumziaje?
Mimi kama mimi nasema kullu bin adam khata'u, kila binadamu ni mkosa, wa khairu khata'u at-tawwabun, mwenye mbora yule mwenye kukosea ni mwenye kutubia. Kwa hiyo napenda kuwanasihi wengi wengi waliokuwemo katika tasnia hii ya anashid, isije wasichukulie tu kuwa Brother Nasir amekosea wao, kwanza lile kwao liwe funzo, lakini Brother Nasir pia na yeye ni binadamu. Mimi nachukulia kama amekosea, tumuombee dua insha Allah, kama Mtume anavyosema hamna binadamu, kama tunavyoambiwa katika Qur'ani, hakuna binadamu aliyokuwa katimilia, yani isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo mimi nachukulia Brother Nasir kwa sababu hata mimi nimeweza kuathirika mpaka kuingia kwenye nashid kupitia yeye, kwa sababu kupitia yeye ndo niendelee,
Kupitia yeye bila shaka umeweza kujifunza mingi pia.
nimeweza kujifunza mengi na mimi ndo kanishawishi niingie kwenye hii tasnia ya nashid. Kwa hiyo kama kukosea kama vile mimi nahisi na yeye pia ameacha huku kama ni zawadi pia katika anashid, lakini kateleza yule. Kama binadamu tumuombee dua tu kwa Mwenyezi Mungu, inshallah naamini anaweza akarudi katika njia.
Naam, lakini wewe ni mtu ambaye ni mtu wako wa karibu, ni mtu ambaye pengine una mawasiliano naye, labda umechukua jitihada yoyote ya kuweza kumuuliza labda kuna kipi ambacho kimekukuta ama kuna kipi ambacho umehisi uweze kuchukua maamuzi yao. Je, umeshachukua nafasi yoyote ama umeshachukua muda wowote wa kukaa naye na kuzungumza naye kuweza kumnasihi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na Allah shahidi juu ya hili, kwa sababu naogopa na mimi kuja kumwona mtu, manake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maraa minkum munkara falyughayyiru biyadihi, yani yoyote anaona uovu unatendeka au uondoshe kwa kupitia mikono yake. Wa illam yastati, kama hawezi hivyo, fabilisani, atumie ndimi. Fa illam yastati fabiqalbi, kama hawezi hivyo atumie kuchukia. Lakini Mtume anasema wadhalika adhafu iman, hiyo ni imani dhaifu. Kwa hiyo mimi sijaweza kuondosha kwa mkono, lakini mmeona nitumie ulimi wangu kama alivyosema Mtume. Nilimfuata, niliongea naye, lakini kutosha hivyo nilimfuata hata katika social media zake private, sijamfuata hadharani. Manake kuna kumfuata hadharani pale itakuwa hufanyi, huna hikma manake. Lakini mtu kama yule unamfuata private, unambembeleza kwa maneno mazuri, huenda akarudi. Kwa hiyo mimi nilitumia njia hiyo katika kumfuata katika mitandao yake kupitia private, na alhamdulillah amenijibu majibu mazuri tu, na insha Allah mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akipenda anaweza akarudi vile vile.
Na labda nikuulize swali ambalo limekuwa na utata mkubwa kwa baadhi ya watu na kuweza kusema kwamba labda nashidi ni haram, lakini pia nashidi ni haifai. Nashidi imekuwa ikipotosha kwa maana ya kwamba watoto pengine inakuwa hawasomi kwa ajili ya nashidi. Labda juu ya maneno haya wewe unayachukuliaje na mnajikinga vipi ili msiweze kuingia katika hatia kama hizo ambazo watu wanakuwa wanazizungumza?
Unajua hamna kitu chochote. Unajua hata Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anailingania dini aliitwa mchawi, majina mabaya. Lazima katika mambo ya khairati kama haya lazima itokee vipingamizi, watatokea watu watafitinisha, watatoa maneno mabaya, lakini kikubwa wewe shikamana na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hatukuanza hivi, ilikuwa tokea nashidi watu hawazijui, walikuwa wanapinga, lakini alhamdulillah sasa hivi watu wameweza kufahamu na wengi wameelewa, na sasa hivi alhamdulillah zinapokewa vizuri katika jamii. Kwa hiyo mimi naamini watu watazidi kufahamu, ambao wale wanazipinga sisi tunazidi kutengeza, na vizuri zaidi sisi kama munshid tutengeze nashidi zenye ujumbe mzuri pamoja na kuzingatia zile sheria za nashidi.
Na umekuwa kimya sana ndugu yangu, umekuwa kimya sana katika suala la nashid, ukilinganisha kwamba wewe ni munshid mkubwa na umekuwa na kituo ambacho nakisimamia cha Raudha Kids. Labda ni kipi ambacho kinakufanya kuwa kimya kwa muda wote huo, wakati mashabiki wanatamani kuweza kupata ladha za nashidi yako, lakini pia hizo ambazo tayari umezitoa bado hatujapata video? Ni nini kikwazo?
Mimi changamoto kubwa ambayo inanisumbua, watu hawajui. Raudha Kids ni kikundi changu cha watoto. Raudha Kids na vikundi viwili. Raudha Salam ni wakubwa na Raudha Kids ni wadogo. Kwa hiyo hivi vikundi vyote mimi navisimamia mimi. Nimeanza kuvisimamia tokea Raudha Kids hawajapata wadhamini, lakini alhamdulillah wameweza kujitokeza baadhi ya watu wanawafanyia video na wanatoa fedha kupitia audio zile wanazozitoa. Lakini mimi kama mimi bado sijapata mfadhili wala wale Raudha Salam. Kwa hiyo mimi kama mimi najitegemea, pia na wale Raudha Salam wanajitegemea. Kama mimi nilikuwa naomba wafadhili tu, kikubwa wajitokeze wafadhili. Mimi nina nashidi nyingi, ukitizama na karibia sehemu kama notebook kama tatu nimezijaza nashidi, lakini siwezi kuzitoa kwa sababu sina fedha ya kutoa. Na napendelea ninapotoa kwa sasa, ninapotoa nashidi napenda ninapotoa tu nashidi hata moja basi nitoe na video yake moja kwa moja.
Umezungumzia jua swala la kipato kuweza kukuchagiza, kwa maana ya kwamba kinapita upande kidogo, ndio maana kazi zako zinasimama, na umesema kwamba unahitaji wadhamini. Kwanza mdhamini anakuwa na masharti yake, lakini pia na wewe unakuwa una haki zako kwa mdhamini. Labda unahitaji mdhamini ambaye mwenye masharti gani, ama wewe binafsi unahitaji mdhamini ambaye atakuwa na kigezo gani ambayo ataweza kufit kuweza kusimamia kazi zako?
Kwanza nahitaji mdhamini yote. Unajua wadhamini wapo wengi, wanaweza akawa anadhamini katika masuala ya mambo mengine ya anasa ambayo hayafai katika jamii, lakini yule yule utapomfuata na kweli akaamua sasa kukusaidia katika masuala ya dini, basi atakusaidia. Mimi masharti yangu makubwa afate masharti yale ambayo yapo katika anashidi, katika video za anashidi. Atanidhamini lakini kwanza asinibane sana, maana kwa vile kuwa ananidhamini yeye mpaka kiasi kwamba nikashindwa kuyafanya mambo yangu mengine.
Ndio. Kwa hiyo atengeneze muda wa kazi, atengeneze muda kwako wewe binafsi na vitu vingine.
Naam, ndio ni hivyo, lakini pia awe anafuata, yani kikubwa na mimi kuna mambo katika nashidi lazima ayajue. Yeye wadhamini wengi wanaweza kujitokeza, lakini akakwambia nataka ufanye kazi na mimi, lakini uimbe kuhusu mapenzi tu au usome nashidi za aina hii tu. Sasa mimi kama mimi na nashidi nafikisha katika jamii. Kuna nashidi kama hizo ambazo mtu za faragha, manake anapokaa mtu na mkewe, za maneno mazuri anasoma.
Ndio.
Sasa na yeye pia afahamu kuwa na mimi na masharti yangu, asinibane mpaka ikapitiliza baadhi ya masharti, akaniambia katika video zangu pengine niingize wanawake wakubwa kati wanawake ambao hawajajistiri.
Pengine hawajajistiri,
Wanawake wakubwa unaweza kaingiza, lakini ambao wapo katika heshima na wamehifadhi aura zao.
wako kiheshima, maana yake
Lakini sasa wanaweza kukwambia ingiza mwanamke ambaye kavaa hivi, kwa vile kwa hapo itakuwa ni vigumu kwangu, lakini nahitaji sana wadhamini, nahitaji sana wadhamini.
kwani vigumu. Mimi nikushukuru sana brother Masoud kwa time yako.
Shukran sana.
Mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, popote pale unapoendelea kutuangalia, nilikuwa na brother Masoud katika kuweza kuzungumza naye mawili matatu na kuweza kujua kazi zake ambazo anaweza kuzifanya. Mimi naitwa ARJ Adam Rajab Juma wa Riyadh TV ZNZ.